Serikali imekamilisha ujenzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IMF tawi la Chato mkoani Geita, ambapo ujenzi huo awamu ya kwanza ulifikia asilimia 87 kwa kampasi na asilimia 98 kikiwa kimekidhi udahili wa wanafunzi kwa awamu ya kwanza. Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua chuo hicho akiambatana na uongozi wa chuo, mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amesema ujenzi awamu ya kwanza ulianza kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021 ambapo ulitekelezwa kwa shilingi bilioni 7 na awamu ya pili ikiongezwa mpaka kufikia shilingi bilioni 9.7.
Kwa kweli nilivyokuja na sasa ni vitu vili tofauti kabisa. Maendeleo ni makubwa, mafanikio ni makubwa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wangu kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha kwa namna walivyosimamia fedha vizuri na kuwa na matokeo ambayo yanayotakiwa. Na pale tunapozungumza value for money, thamani ya fedha, chuo cha fedha ndio kazi yake. Sasa nyinyi ni mashahidi kwamba mmeona majengo ambayo yamejengwa hapa yanafanana na thamani ambayo imetajwa zaidi ya bilioni 9 ambazo zinaendelea kutumika kwenye eneo hili. Tumetembelea jengo la utawala, tumeona madarasa yatakayotumika au lecture rooms, lakini pia tumetembelea sehemu ya mabweni na mabweni ambayo yanaelekea hatua za mwisho, lakini pia tumetembelea sehemu ya ukumbi ambao unatumika multipurpose. Multipurpose kwa maana ya mikutano, lakini wakati mwingine wanafunzi wanapokuwa wengi hawawezi kukaa kwenye darasa moja, unaweza kutumia ile kama sehemu ya darasa kwenda kujisomea au kwenda kufundishwa. Lakini pia nimeona ujenzi wa maktaba unaendelea kukamilishwa, lakini pia na sehemu ya chakula na penyewe panaendelea kukamilishwa. Kwangu mimi kama kiongozi wa serikali kwenye mkoa, sisi tunaona ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana Chuo cha Usimamizi wa Fedha kwa namna ambavyo mmeweza kusimamia vizuri fedha na kuleta matokeo katika ujenzi wa chuo hiki. Kama walivyosema wenzangu, mradi huu ulianza mwaka 2020-2021, mwaka wa fedha, na projection yake kuukamilisha utakiwa kukamilika kwa bilioni 7. Sasa kwa sababu ya mabadiliko na kuongezeka kwa miradi iliyotakiwa kujengwa hapa, ndio maana tukaongeza ikaenda mpaka bilioni 9.7. Sasa tunashukuru kwamba bajeti ya karibia miaka mitatu imetokana na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Bajeti ya mwaka wa kwanza ilifanywa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini ile miaka iliyofuatia Dr. Samia alielekeza kama ambavyo siku zote amekuwa akisema, hakuna mradi utakaosimama kwa sababu misingi walioianzisha pamoja walianzisha kwa maana ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumchukua hayati Magufuli haikuwa ndio mwisho wa maendeleo na programu ambazo zilipangwa, na ndio maana akaelekeza miradi yote iliyoanzishwa katika mkoa wa Geita na mikoa mingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima ikamilike. Sasa leo tumekuja hapa kuona kwamba majengo yamekamilika, madarasa yapo, mabweni yapo, sehemu ya chakula kipo, sehemu ya ukumbi upo, umeme upo, maji yapo, barabara imetengenezwa, mkuu wa campus amekuja, walimu wanaletwa, wataalamu supporting staff wapo. Sasa hakuna kisingizio cha kwa nini wanafunzi wasije kusoma hapa. Tayari udahili unaendelea, na awali chuo kitaanza na wanafunzi 100 na mabweni yapo ya kutosha, yanaweza kuchukua wanafunzi 200 kwa wakati mmoja kama sehemu ya safari ya kwanza. Yanajengwa tena mengine mawili yatachukua tena 200, 400, lakini mpango wetu ni kufikia wanafunzi 3000 kama alivyo.
Wakati huo bajeti ya chuo hiki ilikuwa shilingi bilioni 7.8 wakati ule, lakini malengo ya kupanua yalivyokuwa yanaendelea na mahitaji ya kufanya chuo hiki kuwa kikubwa zaidi, ndio bajeti ikaongezeka kufikia bilioni 9.87 kama alivyotaja mkuu wa chuo. Tunampongeza sana. Na hiyo bilioni 9.2 ameongeza Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa uongozi wake. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria alipokuwa anasema atajenga miradi iendelee. Mradi uliokuwa unatiliwa wasiwasi pamoja na miradi mingine ni pamoja na mradi huu. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja akasema vyuo, miradi yote ambayo inaendelea kujengwa yote itakamilika, na akaongeza na fedha, sio kwa kusema maneno tu, akaongeza na fedha hiyo bilioni 1.48. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea chuo hiki na kuleta fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malengo ya chuo hiki yameelezwa na wataalamu, lakini kwa ujumla wake chuo hiki kitapanua sana wilaya yetu ya Chato. Kama unavyoona eneo hili lote ni wazi, na tulipanga maeneo haya yajengwe taasisi za umma. Ndio maana pale tukajenga TANESCO, na bado tulikusudia na majengo mengine ya kitaasisi tuendelea kupanua kutumia eneo hili, kwa bado tuna eneo kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwepo wako leo ni hatua kubwa sana ya kukamilisha chuo hiki.
Napenda niseme Mheshimiwa Waziri Mkuu alishafika akatembelea eneo hili. Alipokuja wakati wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana alitembelea eneo hili, na wewe sasa umekuja. Tunatarajia kipenzi chetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakapotembelea katika mkoa wako wa Geita, ninakuomba umtembeze pia, umlete na hapa ajionee kazi njema aliyoifanya kwa wanachato na kwa Watanzania. Hilo ni ombi mahususi itakavyokupendeza ili Mheshimiwa Rais aweze kuja kuona matunda yake.
Leo ndugu waandishi wa habari, tumefarijika kupata kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita ambaye amekuja kutembelea chuo chetu cha usimamizi wa fedha ambacho hadi hii leo napenda tu kuwafahamisha kwamba ujenzi wa chuo hichi, kampasi hii ya Chato Geita, ulianza mwaka 2021 na hadi hivi tunavyozungumza ujenzi wa kampasi hii umefikia kiasi cha asilimia 87% ya utekelezaji. Lakini katika hizo asilimia 87 tumekuwa tukijenga kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza imekamilika kwa asilimia 98, ambayo makusudio ya hiyo awamu ya kwanza ni kuwezesha kuanza kudahili na kuoperate chuo haraka iwezekanavyo. Na kwa mantiki hiyo awamu ya kwanza ambayo imekamilika kwa asilimia 98 inakusudia kuanza kupokea wanafunzi kiasi cha 150 wakiwa wa kike na 50 wakiwa wa kiume. Mapokezi hayo ya wanafunzi tunategemea yaanze mwezi huu wa 9 na mwezi wa 10, ili ifikapo mwezi wa 11, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi ile window ya mafunzo kwa taasisi zote za elimu ya juu ambayo huwa inaanza late October na mwanzo wa Novemba, basi nasi hapa Chato tuwe katika kundi hilo. Kwa hiyo tunategemea chuo kianze kuoperate mwezi wa 11 rasmi tukiwa na wanafunzi kiasi kama 100 hivi. Makadirio ya gharama za ujenzi wa chuo hichi, ndugu waandishi wa habari na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tumekusudia gharama za ujenzi zitafikia karibu shilingi bilioni 9.87. Na hata hivi tunavyozungumza bado hatujakamilisha, lakini zile gharama halisi zinazungukia maeneo hayo hayo ya bilioni 9.87.